Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa An-Nur Online TV, nikualike siku nyingine tena iliyokuwa nzuri zaidi katika kutazama kipindi cha Je, Tunawakumbuka. Na siku hii ya leo tumemtembelea ndugu yetu katika imani Kasim Matata, ambapo anapatikana Yombo Vituka. Tumekuja kujua nini hasa kinachomsibu mpaka hali hii ya kutokuona imempata. Naitwa Nasra Pembe, tuwe sambamba mwanzo hadi mwisho. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa kuanza tu tunahitaji mtazamaji aelewe historia yako kwa ufupi.
Mimi naitwa Kasim Matata Silika, nimezaliwa Kilombero, Morogoro, wilayani Kilombero. Nimekuja Dar es Salaam miaka ya nyuma hiyo. Nikuja hapa nilikuwa mjasiri wa mali muda mrefu. Baada ya kufikia mwaka 2014 matatizo ya macho yakanianza.
Nataka nikurudishe nyuma kidogo.
Ndio.
Nataka kujua hili tatizo la macho ilikuwaje kuwaje, na nataka kujua hapo ulipo huoni kabisa ama kuna jicho moja linaona? Yaani macho ilikuwaje mpaka ukapata matatizo ya macho?
Macho, matatizo haya chanzo kabisa sijapigwa na kitu kizito wala sijapata ajali. Chanzo kabisa ni maumivu ya kichwa. Kichwa ndio kilikuwa kinanisumbua sana kuanzia mwaka 2013 mpaka mwaka 2014, ikawa silali siamki, kichwa kinagonga wakati wote. Nakwenda kwa wataalamu Muhimbili, wananiangalia, wananipa dawa za kawaida. Nawekewa siku nakuja huku na kwenda tena kliniki kule wananipa dawa. Mwisho kabisa sasa ikawa siku hiyo niko sijalala, jicho likawa jekundu kama vile nimepigwa na kichwa na kitu chenye ncha kali. Baada ya hapo mpaka jicho likawa limechomoka lenyewe, kuchomoka sasa haina jinsi. Nikaenda tena Muhimbili kule kuangalia, da, jicho lishaharibika. Tunafanyaje? Itabidi lazima tulitoe kabisa. Ndio hili jicho moja limetolewa, limebakia ile jicho moja hili limekwanguliwa. Hapa nilipo sioni mwanga na uona, lakini kujua hapa ulipo hapa sikuoni, nasikia tu sauti. Lakini taa ikiwashwa mwanga na uona kwamba taa sasa hivi imewashwa. Lakini kuona hawa hapa uliopo hapo wote hapa sioni hata mmoja, sijamuona, simuoni.
Una wake wawili. Nataka kujua hao wake wawili uliwapata kwa muda gani, ambapo macho yalikuwa tayari umeshapata ama nyuma ya?
Nashukuru tu hao wake wawili nimewapata wakati bado nina uwezo wangu na shughuli zangu za biashara za hapa na pale tulikuwa tunaishi.
Ulikuwa umesema mjasiriamali ulivyotoka huko Morogoro. Je, ulikuwa unafanya shughuli gani hasa?
Mi shughuli zangu kubwa zilikuwa za biashara. Biashara za sokoni kama hivi michele, nyanya, nini sokoni.
Biashara gani?
Unajua tuna kila mwaka unabadilisha, mara unafanya biashara hii, ukiona hivi na unashindwa tena unafanya biashara hii.
Ndio.
Mpaka mwisho mwisho hapa nikawa Muhimbili kule, nikawa nafanya biashara, nilikuwa na kioksi kule Muhimbili mpaka ile zoezi la kuvunja lile mjini hapa Dar es Salaam hapa ilipo zoezi la nadhani awamu ya Kikwete ilipovunja vunja ile ya Kikwete ile, ndio likavunjiwa kioksi kile Muhimbili kule, ikawa sasa bado ilikuwa shughuli za hapa na pale.
Kwa upande sasa wa wake zako, labda wao kama wao wana sasa hivi wanafanya shughuli gani?
Wao shughuli kubwa wanaifanya, huyu mmoja alikuwa anakaa tunaenda kulima huko huko, huyu bi mkubwa huyu alikuwa anaenda kulima Kilombero anarudi. Huyo mwingine huyo alikuwa mjasiri wa mali, anapika pika mara mama ntilie mara vitumbua. Tunajua tena biashara maana unaweza kupata msingi kwa mara unakopa, mtu anakusaidia, sio kukopa, anakusaidia, unafanya msingi unaanguka, unarudi tena chini. Ndio hivyo. Lakini bibi mkubwa alikuwa analima na biashara ya shamba kama mnavyojua, unaweza ukalima lakini ukapoteza hata kidogo usipate. Na kweli mwaka jana, si mwaka juzi, ile mvua ya mwaka jana tuseme, tumepoteza, yaani hatujapata hata kidogo.
Kwa hiyo ule msingi niliosaidiwa na wafadhili umepotea. Sasa tena kumwambia mtu tena bwana nisaidie tena inakuwa ngumu.
Au watu ambao wanakusaidia labda ni watu wa kujiorganize, ni msikiti ama ni mtu mmoja mmoja ambapo unawapata msaada wao?
Ni mtu mmoja mmoja ndio huwa anapata misaada yao. Sio ile guarantee ya kusema kwamba mtu 100 kwa 100 kama huyo aliyotuhifadhi hapa kwenye kibanda. Hamna, mtu mmoja mmoja anakuonea huruma, anakuuliza, kuja hapa anakuuliza, nikusaidie nini? Na bwana cha kusaidia unajua wewe, mimi siwezi nikakupangia nini cha kunisaidia. Kwa hiyo mwenyewe anaona basi madhali hao kina mama na wapo hao wanaweza kufanya biashara, anatoa chochote, haya kina mama afanye biashara ili weze kujisaidia kila siku. Na jingine watu wa misikiti nakwenda kama vile Ijumaa nakwenda wananisaidia, narudi na hela ya kula. Nashukuru kwa waumini. Hivi ndivyo naishi kwa waumini wa kwenye misikiti kusema kweli.
Kwa sasa hivi hali ipoje hapa nyumbani? Yani mnaishi vipi kwamba ndo kama hivyo wake zako wote hawana mitaji, hawana shughuli ya kufanya. Maisha yakoje yani?
Maisha yangu sasa hivi ni magumu sana, yani hayaelezeki. Hata huo mlo mmoja huwa naupata kwa shida, lakini kwa sababu watu unaweza ukakuta wanatoka ndani ya nyumba, unajua tena tumbo mtu uwezo ukaelewa kwamba huyu kala au hakula. Labda vinginevyo watoto wadogo waanze kulia njaa, lakini ukweli kwamba maisha yangu sasa hivi yani ni ya dhiki. Yanakupita maelezo. Nasaidiwa kama vile Ijumaa labda nende nikaswali, labda waumini wanakwenda wananichangia, napata labda 20,000, 15,000. Hiyo ndio bajeti ya kula. Mwingine anaweza akanisaidia labda unga kilo 2, kilo 3. Haya ndio maisha yangu ya kila siku.
Nataka sasa uongee na Watanzania, uongee na Waislamu ambao wanakutazama kwa hivi sasa. Nini hasa kitu ambacho kikubwa unachohitaji kwa Watanzania na Waislamu kwa ujumla?
Naomba Waislamu wa Tanzania, waumini, kitu ninachohitaji kikubwa ni msaada. Sasa siwezi nikasema msaada wa namna gani. Unaweza kanisaidia labda eneo la kuishi, anaweza kanisaidia msingi, anaweza kanisaidia chochote anachokifikiria kwamba mimi kama mimi mzee Matata hapa nipo na watoto 6 ninao na wake 2, atanisaidiaje? Naomba waumini wa Tanzania, naomba misaada yao ya aina, msaada wa aina yoyote, uwe msaada wa pesa, uwe msaada wa nguo, uwe msaada wa chakula, uwe msaada wa hifadhi kama hivi. Yoyote ule, naomba Watanzania, waumini Waislamu, naomba waniangalie kwa jicho la huruma na mimi niweze kuishi kama watu wenzangu wanavyoishi.
Mtazamaji wa An-Nur Online TV, kusema kweli mambo yanasikitisha sana, na yote kwa kujua hivi ni Je Tunawakumbuka. Ukitazama kipindi cha Je Tunawakumbuka, mtazamaji utapata kujua mengi na kuona mengi. Hali ni ngumu, mzee wetu, babu yetu anahitaji msaada wa hali na mali. Umeona mtazamaji mazingira ambayo anaishi maeneo haya, kusema kweli ni mtihani kweli kweli, ni mtihani kweli kweli, kwa sababu hali ni kama hii unavyoiona mtazamaji. Hali ni ngumu na kweli anahitaji msaada wa hali na mali. Mzee Kasim anahitaji msaada. Nani atamsaidia? Ni mimi na wewe mtazamaji, ambapo tunaweza kutoa chochote kile. Hajapanga kima, hajapanga kitu, unaweza ukamsaidia sehemu ya kuishi kwa sababu ana watoto 6 na vyumba 3. Lakini pia unaweza ukamsaidia nguo, lakini pia chakula unaweza ukamsaidia na akapata msaada huo. Namba itapita hapo chini kwa yoyote ambaye atakayeguswa kutokana na mzee wetu huyo na hali yake ngumu anaopitia, hali ngumu kweli kweli. Mtazamaji wa An-Nur Online TV, nipo na mke mdogo wa Bwana Kasim Matata ambaye atatuelezea yeye kwa upande wake anahitaji nini hasa ili mradi tu familia isiyumbe sana. Salamu alaikum.
Wa alaikum salaam taala wabarakatu.
Unaitwa nani?
Naitwa Mariamu Abdul Lomo.
Mariamu, kwa hali iliyokuwepo hapa nyumbani sasa hivi unahitaji labda Watanzania na Waislamu sasa hivi wanakutizama, unahitaji msaada gani labda?
Mimi nahitaji msaada wa msingi wa biashara kama mama nitilie kadhalika.
Ulishawahi kufanya labda mama ntilie?
Nishawahi kufanya.
Labda tumsikilize na mke mkubwa wa Bwana Kasim, naye kwa upande wake labda atakuwa na lipi la kusema.
Mimi jina langu Asha Rashidi Liuchile. Mume wangu ndugu Kasim Matata Silika. Kwa hiyo ombi langu mimi, maisha yangu, mume wangu toka apate matatizo, tuna shida ndani mwetu, hali yetu ni ngumu. Kwa hiyo nachoomba msaada wanawake wenzangu wa Kiislamu, kama mnavyoniona mimi mwenzenu, nisaidiwe mtaji tu japokuwa wa sabuni, nifunge nipate hiyo hela, nitembeze nipate hiyo hela ya kila siku, inikwamue angalau maisha, japokuwa hata andazi moja la asubuhi nipate kununua, sababu mimi ndo kila kitu. Mimi jinsi nilivyo, maisha yetu ni ya shida na mume wetu, hali yetu ni ngumu. Kwa hiyo nikisaidiwa, najua mimi nitavyohangaika, nikipata najua hii hapa nipate niende nikanunue andazi na watoto nile, ama ninunue unga nani wa mchana watoto wapate kula. Ndio hilo tunachoomba ndugu zetu Waislamu. Mimi sina cha kuwalipa, ila Mwenyezi Mungu ndo atawalipa nyinyi, lakini mimi sina cha kuwalipa.
Hali ngumu kweli kweli, lakini pia unaweza ukamtembelea nyumbani kwake Yombo Vituka. Ukitumia namba hiyo pia unaweza ukafika kwa karibu. Kutokea hapa Yombo Vituka siku hii ya leo sina la ziada. Naitwa Nasra Pembe, mpaka wakati mwingine, asante.